Kwa nawauliza hapa kinakubalika? Sasa sijui kuna maiki nyingine ile sio kama nijibu mie tu tuone kweli kinakubalika. Ili kama kinakubalika sasa tushauriane, kwa sababu mimi naamini zaidi kwenye matendo kuliko maneno. Mtaalamu hapa pana. Majibu yako hapa.
Mheshimiwa Mbunge, ndugu yangu Faisal, nakushukuru kwanza. Ndugu yangu Faisal amependekeza kutoa mashine 10 kwa CHAMATA kama nimemuelewa, ili CHAMATA kama chama kikate leseni ya large lapidary license.
Sasa ndio nataka tujue
Haki hiyo inakubalika.
inakubalika. Sasa kwa mfano CHAMATA wanachama wako ndio wote hao, si ndio? Kwa hiyo akikata leseni huyu, kwa hiyo mwanachama yoyote anaruhusiwa kuchukua madini kuyaleta.
Mheshimiwa Mbunge, nadhani mwenyekiti wao atakuwa anaelewa nani ni mwanachamata, kwa sababu wanachamata ni mabrokers ninavyoelewa mimi, na ni wanachama, kiongozi wao yuko pale.
Hapana, wewe ndio mtaalamu mwenyekiti.
Asante.
Sawa, kwa hiyo sasa wakiwa na leseni wakafuata nayo masharti ya kuwa na mashine. Kwa hiyo mwanachama yoyote akienda kwenye mnada ule wa ndani Mererani akanunua madini ataruhusiwa kuyaleta hapa? Maana nataka tuelewane kabisa. Tusije tukaambiwa baadaye kwamba hamkutuelewa vizuri. Sio kama mnanielewa, lakini maana yangu.
Chama cha wachimba mabroka wafanya biashara wa madini kwa umoja wao wakienda wakanunua madini kama chama, na ndio chama kitakachokuwa na leseni, wataruhusiwa kupewa kibali cha kuyaleta. Asante.
Tendeni pole pole. Kwa chama kikienda, kwa mfano leo mwenyekiti wao Jeremia, mnada unaofanyika labda kesho, wako wanachama watatu ndio wanataka kwenda kununua, akaondoka nao yeye kama chama, wale watatu wakafika kanunua, wataruhusiwa kuyaleta hapa? Mimi sio kama mnanielewa nachotaka kukijua hapa.
Nimeisha kuelewa Mheshimiwa Mbunge, wakinunua kama mtu mmoja mmoja kupitia kwa jina la chama, kwa hiyo ni chama kitakuwa kimenunua, wataruhusiwa.
Kupitia chama. Hiyo simeeleweka eh? Hiyo simeeleweka. Na mimi kama nimemuelewa vizuri ndugu yangu Faisal, amesema kama zinaruhusiwa zile leseni large lapidary, kama zinaruhusiwa, ina maana wakiwa nayo yeye atawaletea. Kwani leseni shilingi ngapi? Waambie hawa wasikie, leseni ni shilingi ngapi?
Dola 1200.
Basi mimi naomba leo nimkabidhi dola 1200 ili wapate leseni, alafu panga lini kama tuje tupokee mashine hizo, kazi ianze mara moja. Si kama tumeelewana? Mimi sio leo, mimi sasa hivi namkabidhi. Na mimi nimeamua hivyo kwa sababu sina mashaka naye. Kwa mimi naomba tu si katibu wangu yuko wapi yule, niletee yule mkoba wangu kwenye gari bana. Mimi nitaomba nimkabidhi hapa leo leo. Inawezekana tunasumbuka na kanuni na sheria, kumbe kuna loophole za kucheza na kanuni na sheria. Lakini kama nikilipia hiyo leseni, alafu haya tunayoambiwa asipowezekana, mimi langu atanirudishia. Kwa hiyo kabla hujakata jilizishe vizuri, japokuwa hela nakukabidhi leo. Fafanuze.
Anasema leo inawezekana kupata hizo mashine.
Leo na mimi natoa hela leseni. Ngoja ije hela kwanza mimi. Angekuwa ameongea mtu mwingine mbabaishaji biashara nisingeingilia kati, kwa sababu namuamini, ndio maana nikasema ngoja na mimi nianzishe ili amalizie vizuri. Sasa pa kuweka hizo mashine mnapo? Mnalo eh? Basi ngoja mimi nimalizane na RMO. Wakati tunamsubiri aniletee nani, nitaomba tupate majibu kwa yale mliozungumza wakati na mimi najipanga hapo.
Asante sana Mheshimiwa. Ndugu mabroka na ndugu wafanyabiashara, kwanza naomba niwapongeze sana kwa jinsi mlivyotoa maoni yenu. Serikali yetu ni sikivu.
Mimi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na kwa niaba ya Wizara ya Madini kusikiliza kero zenu. Kwa hiyo yale ambayo sitayajibu kwa maana ya kuwaridhisha leo, mtambue kwamba nimeyachukua, kwa kuwa wenye mamlaka juu yangu wanahitaji kuyasikia na kuyachakata. Lakini kwa maana ya ufafanuzi yapo machache ambayo nadhani naweza nikayaongelea. La kwanza lilikuwa ni swala la bei ya Tanzanite kushuka. Nilieleza kwamba utafiti huu uliofanyika unalenga kurejesha hadhi. Sasa katika kurejesha hadhi, ndugu zangu, kutakuwa na maumivu kidogo, lakini lazima tushirikiane kwa pamoja. Sio faida yangu mimi, mimi sio mfanyabiashara wa Tanzanite, lakini ni faida yetu sisi wote ambao tunaishi kwa kuitegemea Tanzanite. Kwa nini? Ikiendelea kushuka bei duniani, maana yake hata hizi juhudi zote tunazozifanya zitakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo naomba tutoe nafasi, utaratibu tuliokuja nao wa kuendesha Tanzanite, wa kufanya minada kwa utaratibu ule tuliouandaa, kwa kuwa tumeshaufanyia utafiti, tuupe nafasi na na uhakika matokeo yake tutayaona. Bahati nzuri Mheshimiwa Faisal yuko hapa, atakumbuka tumefanya naye minada hii ya kimataifa. Tumefanya minada ya kimataifa kwa pamoja. Naona kama mic inanikataa. Lakini tumefanya hii. Hello? Hello. Hello, hello. Asante sana. Kwa hiyo minada ni njia moja nzuri ya kupata bei bora ya ushindani. Kwa hiyo tukiipa nafasi tutapata na ile hadhi tunayoitafuta ni kupandisha bei, na bei ikipanda nina uhakika wote tutanufaika. Sasa nilitaka pia nielezee kuhusu biashara. Nimeulizwa hivi, tukinunua leo madini kwenye mnada, kuna baba mmoja ameniambia hapa, ndo nisubiri miezi miwili sita mpaka ufanyike mnada mwingine, mimi sijauza. Akasema kwa kweli wataalamu waliofanya hivyo alitaka tupimwe akili. Naomba niseme haiko hivyo. Ni kwa sababu tu tuna muda mfupi sana wa kueleza na mengine yatafahamika tutakapoanza kufanya kazi. Lakini nyinyi mabroka mnafahamu, mnapokuwa pale Mererani kwa mfano, kwenye mji ule ndani ya ukuta, mnaruhusiwa kununua Tanzanite, mnaruhusiwa kuuziana kule ndani. Kilichokuwa hakiruhusiwi ni yale madini kuja Arusha. Sasa utaratibu ule wa pale ndani, leo umenunua, kesho unajisikia una haja ya shilingi kidogo, umemuuzia fulani ndani, lakini ya lile eneo ule utaendelea, haujaingiliwa. Sasa inawezekana mlitaka utaratibu ule ufanyike hapa Arusha mjini. Nimesikia ili ndio nitaka nimalize nalo Mheshimiwa mbunge, kwamba nilivyowaelewa mimi wananchi hawa wanataka rough Tanzanite, madini ghafi. Wanataka madini ghafi ya Tanzanite yafanyiwe biashara hapa Arusha. Sasa hilo kwa bahati mbaya sivyo kanuni inavyosema. Kwa hiyo hilo ninaondoka nalo, nitalipeleka kwa Mheshimiwa Waziri, halafu Mheshimiwa Waziri yeye ataenda kwa hatua zake na mtapata majibu. Asanteni sana.
Mheshimiwa, tunakwenda kumaliza. Kulikuwa kuna jezi na nini, lakini nampa Faisal aseme kuhusu mashine.
Tumeshamaliza.
Mashine, kuhusu mashine.
Eh? Mashine.
Kuhusu mashine.
Okay. Labda ulize. Ngoja. Nani? Mheshimiwa, sama dakika moja basi. Dakika moja. Nani Mheshimiwa Kalugendo? Ile tulikuwa tunaongelea kanuni. Kanuni ya kuto kutrade rough hapo. Je, katika utaratibu huu ambao tumeujadili hapo wataweza kununua yale na kuyaleta hapa kwa ajili ya kuchakata? Kwa hiyo wanaweza wakaja na rafu mjini, si ndio?
Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu.
Naomba nijibu hili swali. Hivi tunavyoongea, na nilianza kusema kabla hujafika, hivi ndio hii ndio Halo, halo.
Halo?
Halo. Kwa hiyo mnataka kunani kuvuruga mkutano au? Hebu tunaomba utulivu.
Halo?
Tunaomba utulivu.
Halo? Halo?
Halo, halo.
Bwana Faisal, ni kwamba nilichoanza kusema. Oh, yeah. Halo? Naomba niendelee. Nilichoanza kusema ni hicho kwamba sasa hivi ukiwa na leseni ya kuongeza thamani madini ya Tanzanite, Large Lapidary License, kwa wale wenye leseni hivi ninavyoongea, ule mnada ukiitwa leo au kesho, wataruhusiwa kuja na rough Tanzanite walizopata mnadani kuja kuongeza thamani kwenye viwanda vyao, wataruhusiwa. Kwa hiyo kwa jibu lako ni ndio. Asante.
Kwanza la kwanza waambie na hela leseni wanayo hapa nataka. Mpe kwanza la waonyeshe mimi hela leseni hapa ninayo, mashine zinakuja na mkiwa na laji lapidary mnaruhusiwa kuleta lafu.
Sio tumpe kaka eleze awajibu.
Leo waonyeshe, wanataka waone hela. Waambie au ni
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana mbunge. Mbunge kaniambia hivi, kashanipa hapa dola 1200 kwa ajili ya kukata leseni ya Large Lapidary ya chama cha Rugeba. Nifanyaje? Nikakate?
Hiyo tunakata hiyo. Labda kama
Tunaomba
Tunaomba utulivu. Hatuwezi fikia malengo kama tutaanza kupiga kelele.
Ni leseni.
haya. Haya. Nani wazee, dakika moja basi. Dakika moja. Sawa. Tusikilizane basi dakika moja. Sawa. Ili mradi tukishakuwa na leseni kama chama, basi mtu unaweza kuja na rafu. Ndo basi sasa vitu vingine sio kama kusoma hujui hata picha uoni. Umenelewa? Yani vitu vingine mnataka na nyie pia mnakuwa strategic. Tukishapata leseni maana yake ni kwamba kila mmoja aliyekuwa kwenye chama anaweza aka trade na hiyo rafu ili aje akate hapa. Sawa bwana? Kikubwa hapa sasa tufanye utaratibu wa namna gani tutapata yale mashine 10 ambayo ndo takwa la kisheria. Sasa hiyo sasa nitoe ahadi, Mungu akijalia kesho Mheshimiwa mbunge na Raimo mtatupa mwongozo, sisi tukabidhi ile mashini 10 kesho ili mambo yawe yamekaa sawa, mambo mengine yaendelee. Unajua kuna virusi fulani fulani hapa kidogo vina, umenelewa, kweni wajanja. Cheni mambo.
Safi.
Haya.
Ngoja tunamalizia. Mheshimiwa, tunamaliza.
Asante sana Faisal.
Pe mic.
Arusha oye! Alafu nyinyi watu wa Arusha, nyinyi si wajanja? Wewe unafukuza mwizi unapiga kelele. Kimya kimya. So ametuambia tukifanya inawezekana, tufanye. Alafu tuone mwisho wake ni si kama tumeelewana. Na nimwambia RMO kabla ya kukata atafute siku bila sisi wanasiasa, mje mkae naye ili tuelewane vizuri kinachoenda kufanyika ndio tulichokubaliana. Maana sio tena baadaye anza kuleteana polisi hapa kwanza kukaguana yameingiaje, yametoka wapi, sio amefanya nini. Sio kama tunaelewana. Mzigo anao, yani sio maneno. Yani yeye kukata wala sio issue, kwa sababu mzigo tayari nini anao. Hii leseni si hata leo anaweza kukata, tukana leseni na shida. Leseni kukata sio issue. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba je, hicho tulichokubaliana kinawezekana? Sawa eh? Inawezekana eh? Lakini cha pili ambacho nataka nifafanue, bunge halipitishi kanuni.
Si ndio kamishna msaidizi? Bunge alipitishi nini? Kanuni inasainiwa na waziri kwa kushauriana na wataalamu wake, sio bunge. Ndio maana leo ikionekana hii kanuni na changamoto na waziri akalizika, halazimiki kwenda bungeni kuibadilisha. Yeye mwenyewe ana uwezo wa kufanya nini? Kwa hiyo nilikuwa nataka niweke cha kwanza hapa, hiyo kanuni haijatungwa na nani? Hiyo imetengenezwa na waziri na ana mamlaka hayo kwa mujibu wa sheria. Sheria inamruhusu kufanya hivyo. Kwa tunapopitia tukiona mahali, unajua unaweza ukatunga sheria na kanuni, ukienda kwenye utekelezaji ndio unaona changamoto. Na hichi kikao cha leo tumekiita makusudi. Huyu bwana mimi nilikuwa na kikao naye ofisini kwake juzi. Nilimtafuta kwanza waziri, tukazungumza na waziri, akaniambia na mtaalamu wangu ambaye amebobea kwenye haya mambo. Ofisini kwa waziri juzi tumekaa naye, kamishna msaidizi. Wakanipitisha, wakanieleza. Lakini nikasema mbona kama mimi sijaelewa vizuri, mimi nadhani hem twende kule tukaongee na wale walionituma. Wale wakielewa mimi sina tatizo kwa sababu wao ndio wanafanya biashara. Waziri akasema sawa, basi nitakupa afisa wangu kamishna msaidizi uende naye ili pale penye maswali wakafafanue, na akirudi kutoa mrejesho aone feeling zenu, aone mnachokitaka, ili akirudisha akarudishe kinachotakiwa. Basi mimi simnipigie makofi kwa kuhangaika nanyi. Haya yako live. Haya yako live. Alafu yamerekodiwa na mdhamini wake ni mie. Kwa hiyo hakuna mtu wa kuchakachua hapo. Maana ingekuwa wamewaleta wao pengine wangewaambia wafiche hizo kamera tusione. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, hakuna kuchakachua. Na kimoja mmekisema hapa, ngoja niwaambie nyinyi watu wa Arusha wenzangu. Kwenye vita watu wa usi, ukisusa wenzio wala. Sisi tutapigana, tutakomaa mpaka tupate tunachokitaka. Amezungumza hapa kiongozi kuhusu kujiandikisha. Unasema mimi siendi kujiandikisha. Hii nchi tunamwachia nani? Hivi nyie mngekuwa ndikokuwa mie huku kutetea ninakotetea na malungu ninayopigwa, ingekuwa nyie si mngeshajiuzulu? Hata mwenyekiti wangu anajua hapa. Lakini kwa sababu unajua ninachokifanya sikifanyi kwa ajili ya mtu, nakifanya kwa ajili ya nchi na Mungu yule aliye juu. Tutafanya mpaka tuone mwisho wake wapi. Hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo si kujiandikisha, tutajiandikisha. Kama kuna watu wakwenda kuwapigia kura tutawapigia, lakini ajenda yetu ya Tanzanite bado iko pale pale, tutaendelea nayo. Maana kuna mtu mmoja alikuwa anasema mbunge tunamuona anapita lakini kwenye soko aji mara kwa mara, nataka nije nipige porojo. Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta majibu ya changamoto yetu. Tumefika mahali majibu tumepewa ni haya. Leo tumeleta mrejesho. Mnatuambia sawa kuna loophole hii, lakini bado kuna kazi ya kufanya. Na nilikuwa nateta hapa na kamishna msaidizi nikamwambia kuna haja pia ya kwenda kumuomba mheshimiwa waziri naye aje kwenye soko hili la madini, soko lake, aje atusikilize, tumueleze changamoto zetu, hatugee majibu na asikie pia maoni yetu. Na bahati nzuri hili soko limezinduliwa na waziri wa madini. Hata kama kipindi hiko waziri alikuwa anaitwa Mheshimiwa Doto Biteko, mpaka sasa tunachojua waziri ni Anthony Mavunde. Waziri ndio huyo huyo wa kipindi hicho, kwa sababu yanamuhusu ya kipindi kile, yanamuhusu na ya leo, kwa sababu rais ndio amemwamini kwenye hiyo nafasi. Na hili soko lipo kwa mujibu wa sheria, limesajiliwa Na linatambulika, ni sehemu yake ya kazi. Kwa sisi tutakwenda kumuomba pia, na utanisaidia kamishna msaidizi kufikisha ujumbe, tumuombe Mheshimiwa Waziri ikimpendeza atafute nafasi aje atusikilize. Maana tukisema tu sisi wanaweza kusikiliza ni wachochezi, lakini wakiwasikia wenyewe wataelewa zaidi. Na mnapopambana kwenye vita, mwenzio akiwa ameshika makali ananihujumu yule. Hii mic ya timu ya fungwa fungwa, maana hata ajenda inakuwa ngumu kutumia mic kama hizi. Kwa mimi niwaombe jamani, tukajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura. Na tunapoenda kujiandikisha haimaanishi kwamba ajenda yetu imeishia hapo. Hii ajenda ni endelevu. Kama tukiachwa kwenye mataa leo, kesho pia ipo. Najua mwanzoni mlikuwa mnasema tusijiandikishe, tusifanye nini, ni kwa sababu ya hasira. Namna yake ya kuwa na hasira, kama umekaa miaka 3 na miezi 6 unasubiri hatima ya maisha yako, huwezi kuwa na furaha. Kwa mimi binafsi nawaelewa. Lakini kwa sababu tumeshapata njia moja hapa, mwenzetu ametushauri hapa, ndugu yangu Faisal, tumepata angalau loophole ya kuanzia wakati tunatafuta solution ya kudumu. Basi hiyo iwe ni sehemu ya kutugia matumaini, na ni njia ambayo nyinyi haijawaingiza gharama yoyote. Kama mmetaka leseni mtapatiwa, mmetaka mashine mtapatiwa, kununua mnaruhusiwa kununua kupitia chama. Nimemuuliza hapa, nyinyi mko watu wanne ni wanachama, mkaenda kwa kofia ya chama, mkaenda kwenye mnada mkanunua madini, mnaruhusiwa kuleta? Kasema mnaruhusiwa. Sasa mnataka nini kingine? Ye kazi yake ndio Jeremia na timu yake, viongozi wenzie, kila mnada pale lazima wawepo. Anaangalia pale, ukinunua tu mkono anasema mwanachama wangu hiyo ni ya kwetu. Ukinunua anasema yule mwanachama wangu ni ya chama ile wa kwetu. Ila tu msije mkadhulumiana kwenye chama. Au baadaye pasije pakaanza kuwa na udalali. Sasa unajua kupitia chama tumekupitisha huku, sasa na sisi chetu ngapi? Kwa sababu serikali ina macho mengi. Miongoni mwenu humu humu itakuwepo tu. Kama kuna fursa inapatikana, inatakiwa iwe fursa ya kuwasaidia watu wote wa Arusha, lakini isiwe fursa ya kufanya ujanja ujanja kwa kikundi cha watu. Mimi sio kama mnanielewa. Sasa ngapi mmeelewa hapa, mko tayari kwenda kujiandikisha? Huyu mmoja ananiambia kashajiandikisha, ulikuwa mkwala tu ule. Lakini nataka niwaambie wananchi wenzangu wa Arusha, Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye jiji letu. Sana. Na nyie ni mashahidi. Hii changamoto moja ya Tanzania tutaendelea kusema naye. Nimesema kila mahali ametupatia mradi mkubwa sana, unaitwa mradi wa tactic. Unajenga sasa barabara za lami. Nenda Engoshela Tononoka Sinoni kule. Daktari Samia anaweka lami pale kilomita 4.8. Na mkandarasi yuko site, sio maneno. Mlikuwa mnalalamika barabara Uswahilini ni nyembamba, kuna foleni kubwa, sasa anawekea lami ile nyingine. Mnaokao la City, mradi wa tactic unaweka lami kutoka pale Safina, kituo cha maombi, ukienda kidogo kata kushoto ile njia ya kwenda kanisa lile la Katoliki au la Mabomu, kushuka mpaka mwisho wa kule chini. Mkandarasi yuko site, anajenga lami pale kilomita 4. Hivi tunavyozungumza ameshatangaza tenda tayari. Wapo kwenye hatua za mwisho kabisa za kupata mkandarasi kwa ajili ya kujenga masoko ya kisasa. Soko la kisasa la kwa Mlombo kule tunakula nyama, soko la kisasa Kilombero.
Lakini pia imetangazwa tenda ambacho ndio kilio cha muda mrefu kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa ya kimataifa ya jiji la Arusha, eneo la Bondeni City. Tenda imeshatangazwa, wakati wowote atapatikana mkandarasi na mtashuhudia mikataba ikisainiwa. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Bado Daktari Samia ametuletea uwanja wa mpira wa kisasa umeanza kujengwa kule Olmot Milongo 4. Gharama yake ni bilioni 286. Tunapozungumza mkandarasi yuko site na kazi inaendelea. Wananchi wenzangu kule viwanja vilikuwa milioni 5, 10, vikafika mpaka 20. Leo ile eneo chini ya milioni 80 haupati ekari pale. Kuleta tule uwanja na maisha ya Mtanzania wa Arusha yamepanda. Mpigieni makofi Daktari Samia. Tuna changamoto ya barabara, lakini bado lami zinaendelea kujengwa maeneo mengi. Na rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kuna sehemu moja kwa Bomasiala inajengwa mita 200. Nikamwambia kabla sijawa mbunge na kabla Daktari Samia hajawa rais, hata hiyo ncha moja ulikuwa nayo. Leo angalau una mita 200. Mpigie makofi Daktari Samia. Bomasiala pale lami inajengwa. Nenda Kijenge Ngulelo pale lami inaendelea. Nenda kule Moshono kona ya Xelian tumeshajenga kilomita 1 na michakato mingine inaendelea kumalizia kipande kilichobaki. Nenda Ilboru pale tumejenga lami mita 700. Nenda kule Mianzini Ngaramtoni tunajenga kilomita 18, tumeanza na kilomita 2.5. Nenda kituo cha afya kule Muriet tunajenga lami kuunganisha mpaka kwa Shangazi, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Nenda kule Unga Limited makaburi ya Baniani pale kwenda mpaka kushuka chini kule Lolovono Sokoniwani kule, mnasema annex kule, annex. Tumepitisha bajeti safari hii bilioni 2.1, tunajenga lami pale kilomita 1.8 kutoka pale makaburi ya Baniani tunashusha mpaka kule chini. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia huyu huyu amewajengea mashule mbalimbali. Zamani ilikuwa mkijenga shule tulikuwa tunachangishwa sisi wananchi kila mahali. Leo Daktari Samia ametujengea shule mpya 5 za sekondari kwa fedha za serikali kuu. Amejenga shule ya sekondari Unga Limited ya gorofa iko pale. Anajenga shule ya sekondari ya gorofa pale Muriet, inaitwa Muriet Mlimani, NSSF, njia kwa Shangazi iko pale. Anajenga shule ya sekondari kata ya Sekeia. Anajenga shule ya sekondari kule Olmot Milongo 4 pale. Anajenga shule ya sekondari Moshono Kalimaji kule chini. Zote kwa gharama za serikali. Anajenga shule mbalimbali za msingi, tena magorofa matupu. Nenda Lemala hapa amejenga shule ya msingi ya gorofa inaitwa Masai. Nenda kule kule Nafco Olmot kule. Wakati tunafanya kampeni 2020 walikuwa wananchi wanatembea kilomita 18 wale watoto 9 kwenda kufuata shule ya msingi ilipo, 9 kurudi, kilomita 18. Leo Daktari Samia amewajengea shule ya msingi mpya kabisa na watoto wale wananufaika na hilo jambo. Daktari Samia ameendeleza mradi wa maji uliokuwepo wa bilioni 520 ambao pamoja na bilioni nyingi kutolewa bado kuna maeneo mradi ulikuwa hujafika. Kwenye mwaka huu wa fedha tumepitisha budget pamoja na kuwa na bilioni 520 ambapo wilaya nyingine hawana hata mradi wa bilioni 100. Sisi tumepewa bilioni 520, lakini bado kwenye budget hii Daktari Samia akatupitishia bilioni 30 kwa ajili ya kumalizia changamoto ndogo ndogo za maji zilizobaki hasa kwenye maeneo ya pembezeni. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepeleka umeme. Najua nyinyi watu wengine wengi mnakaa maeneo ya pembezoni kule Telati, Muriet kule bypass, nenda Moshono maeneo ya Kalimaji, nenda Olasiti kule Ololesho na maeneo mengine, nenda Olmot, kote kule umeme ulikuwa shida. Daktari Samia amepeleka umeme. Kwanza alileta mradi unaitwa Peleabani, alitoa bilioni 3 kwa ajili ya kusaidia yale maeneo kule. Na kwenye bajeti hii tena ametupatia fedha nyingine bilioni 2 na milioni 100 kwa ajili ya kumalizia changamoto ndogo ndogo zilizobaki za umeme kwenye maeneo mengine. Mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kama daktari ameweza yote hayo, ndio atashindwa hili moja la Tanzanite. Tumshukuru kwa hayo makubwa aliyofanya, alafu tujenge hoja ya kuendelea kumlilia kwenye hili moja kubwa lililobaki la biashara ya Tanzanite kuruhusiwa pia kufanyika katika jiji letu La Arusha. Kwa mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kweli kwa uvumilivu wenu. Tumetoka mbali na hili jambo. Leo tumepata angalau mahali pa kuanzia, lakini bado tutakwenda kusema changamoto zilizopo kwenye kanuni ndani ya bunge. Tutaendelea kuzisisitiza ili tusitumie njia hizi za mkato mkato kufanikiwa, kuwe na njia ya wazi. Kwa nini tutumie njia ya panya kuuza madini yetu? Tunaitumia sasa hivi kwa sababu hakuna njia ya uhakika. Lakini nataka niwahakikishie nikiwa mwakilishi wenu, bado nitaendelea kwenda kupaza sauti bungeni. Na bahati nzuri tuliokuwa nayo, waziri wenu ambaye ni waziri wetu sote wa madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, mimi nafahamiana naye siku nyingi. Tumekuwa naye wote umoja wa vijana. Yeye akiwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dodoma, mimi nilikuwa mjumbe baraza kuu la vijana taifa kuwakilisha mkoa wa Arusha. Tumefanya wote umoja wa vijana. Ni mtu msikivu, ni mwanasheria mbobevu, ni mtu muelewa na mtu mwenye uzalendo. Hata hii hatua tuliyopiga sio hatua kubwa, lakini angalau tumeanza kidogo. Tutakwenda kukaa naye, tutaendelea kujenga hoja ili tumuombe Mheshimiwa Rais tumalizie palipobaki, kwa sababu data zinaonyesha haya madini yanapoteza thamani. Kama ingekuwa kuweka vikwazo thamani inaongezeka, wangetunyamazisha mdomo. Kama ingekuwa kuweka vikwazo mapato yanaongezeka, mdomo ungepungua kidogo. Lakini nimewasomea data hapa na sio za kwangu, ni data za Tume ya Madini. Kama leo gramu 476,000 ilikuwa ni bilioni 55, leo gramu milioni 23. Mimi sio kama mnanielewa. Bilioni 55, huo ni msiba kwa taifa. Yaani ingekuwa ni nchi nyingine tungepiga mahesabu, huyu aliyetupotosha taifa likafika hapa, tungepiga mahesabu tukampeleka mahakamani tukamdai kwa sababu ameitia nchi hasara. Kwa nini wanamuonea aibu mtu aliyetia nchi hasara? Haiwezekani. Milioni 8, yani gramu milioni 8, bilioni 30, wakati ilikuwa gramu 476,000, bilioni 55. Wapi na wapi? Alafu bado mnamchukua, mnampeleka mpaka nje, mnaenda kumsomesha. Ng'ombe anenepi siku ya mnada. Wewe unamfundisha an old dog new tricks. Haiwezekani. Yani kuna mtu akishafika ukomo hawezi kuelewa tena, unaachana naye, nchi inasonga mbele. Sasa mnamsikiliza, gharama yake ndio hii sasa taifa linapata nini? Hasara. Hii hasara ni kubwa. Tumekosa madarasa mangapi hapa? Tumekosa miradi mingapi ya maji? Tumekosa fursa gani hapa za umeme? Na amani pia imepotea. Kwa maeneo mengine watu kama hawa ambao wanaitia nchi hasara wanatakiwa washtakiwe, na sisi tuenda kuangalia vizuri. Tukiona kuna loophole hiyo, mimi nitalipia hata mwanasheria. Mimi nadhani tumeenda vizuri. Tunakushukuru sana kamishna msaidizi, tunakushukuru pia RMO, maana RMO hapa hawezi kuzungumza, lakini kwa uwezo waliokuwa nao hapa amekuja kulala usingizi tu. Leo anakimbizana na magari ya mchanga. Leo Arusha. Arusha leo RMO yuko busy na magari ya kokoto. Arusha tunayoijua sie. Wakati RMO alikuwa anatakiwa tuangalie watu wanachungulia zile green zile, yani yuko busy anaangalia, ni Arusha tunayoijua sisi. Leo anatoa data za mchanga. Vijana waliosoma wa elimu kubwa kabisa ya madini leo wanashindana kwenye, wani wako busy kwenye milima ya Mola Mungu. Ndio Arusha tunaitaka hiyo.
Asanteni sana mkutano. Kabla sijafunga aliniambia kuna jezi za kugawa. Waliniambia nataka kufanya, basi mimi mkapashe pashe wakati tunaendelea kupambana na kanuni kidogo. Tutagawa jezi na mpira, lakini pia niliambiwa wale wamama ntilie wale waliokuwa wamekopesha kopesha wamezidia, basi nikasema angalau na mimi nimuunge mkono Daktari Samia, niwagie hata yale majiko ya gesi yale bure, angalau watumie tumie kuweza kunani. Kwa hiyo tumeambiwa wako 10, kwa hiyo tutagawa majiko ya gesi pale 10, tutagawa nao mpira, lakini ajenda yetu ya msingi sio jezi, sio majiko ya gesi. Ajenda yetu ya msingi ni Tanzanite kuja hapa, jiji hapa. Haya tunafanya by the way tu, lakini jambo letu la msingi liko pale pale, ni madini ya Tanzanite yaje hapa. Nadhani tumeelewana eh?
Naomba nani wanasema waje wakabidhiwe majiko huko mbele.
Sawa, kwa majiko yako wapi hapa?
Basi tunaomba wale ambao wanakuja kukabidhiwa majiko, nimeambiwa watu wako 10, wasogee hapa mbele na wapewe majiko yao. Waje na namba zao, ndio yapo ameshakuja. Wafike hapa na namba zao. Katibu anakuja.
Ni kama chama, basi mtu unaweza kuja na rafu.
Na wale wa mama wasogee, wafike na namba zao.
Jambo langu la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, nani?
Wamama wa halo. Halo.